Hali ya soko la hisa mpaka kufikia tarehe 9 mwezi wa 11 2022, tutaona kwamba makampuni mengi kwenye hii chati ya wastani yanakuwa na lebo nyekundu. Hii inamaanisha kwamba makampuni mengi bei zake sasa hivi ziko chini ya wastani wa kuanzia siku 10 kurudi nyuma. Ukiacha makampuni machache kama CRDB na mengine, haya ni makampuni ya Kenya, East African Breweries, Jubilee Holding, KCB Group, NMG, pamoja na TCCIA. Hii ni kampuni ya Kitanzania, lakini makampuni mengi yana lebo nyekundu kama nilivyosema kwamba bei zake sasa hivi ziko chini ya wastani kuanzia siku 10 kurudi nyuma. Sasa hii inamaanisha kwamba hali ya soko la hisa la Dar es Salaam mpaka kufikia tarehe 9 mwezi wa 11 2022, tukiangalia wastani wa bei za hisa kwa kuanzia siku 10 kurudi nyuma mpaka siku 200 kwenye makampuni haya, tutaona yana lebo nyekundu. Hii inamaanisha bei zao za hisa za sasa ziko chini ya wastani wa bei za hisa kwa siku hizo 10 kurudi nyuma. Kwamba ukienda kwenye wastani wa siku 10 kurudi nyuma, makampuni mengi wastani uko juu, yaani siku 10 kurudi nyuma bei zilikuwa juu kulinganisha na bei za sasa. Sasa katika hichi kipindi cha robo ya tulivyoingia robo ya 4 ya mwaka, hiki kipindi ambacho makampuni yanakaribia kufunga mwaka. Kwa hiyo kama hisa za makampuni zinakuwa ziko chini, huu ndio muda wa kuangalia performance ya haya makampuni kwenye biashara zake kupitia zile taarifa za kifedha, kuweza kuona ni makampuni gani ambayo yana uwezekano mkubwa wa kumaliza mwaka 22 vizuri ili aje kuwa na magawio makubwa. Kama ukiweza kuona kwamba kampuni fulani itakuwa na gawio kubwa, basi huu ndio muda mzuri wa kununua ambao bei zinakuwa ziko chini. Ili gawio itakuja kulipwa mwakani labda kama mwezi wa 6 kwenda mbele, wewe upate gawio wakati ulinunua hisa hii kwa bei ya chini zaidi. Na kipindi cha gawio tunajua kwamba hisa huwa zinapanda kwa sababu ya kampuni inakuwa imetoa gawio kwa wawekezaji wake, basi wewe utaweza kuuza kwa bei ya juu zaidi kulinganisha na hiyo ununua kipindi hiki ambapo bei zinakuwa ziko chini. Lakini huu sio ushauri wa kwamba uende ukanunue, hapana kabisa. Huu ni uchambuzi tu, tunaangalia hali ya sasa ya sokoni ikoje. Kabla ya kwenda kununua ni vizuri sana na unashauriwa upitie kwa mshauri wa uwekezaji ili aweze kukushauri, ambaye yuko licensed, ili aweze kukushauri kulingana na malengo yako ya uwekezaji, hali yako ya kifedha na mahitaji yako. Lakini pia hali hii unaweza ukaiona zaidi tukienda kukiangalia hizi indices. Indices ni viashiria ambavyo vinakuwa vinaangalia mwenendo wa soko. Mfano tukiangalia Tanzania Share Index, hapa tunakutana na ni jumla ya makampuni yote ya Kitanzania. Utaona hata kipindi hiki cha mwezi wa 11 imeshuka kulinganisha na tokea mwezi wa 5. Kwa hiyo kuonyesha kwamba makampuni mengi sasa hivi bei zao ziko chini. Na ukija ukiangalia mabenki, hii inaangalia mabenki na yenyewe pia iko chini ukilinganisha tokea mwezi wa 5 mwaka huu. Ukija kuangalia Industrial and Allied, hapo utakutana na makampuni kama TBL, Tanga Cement, Tanzania Cigarette yanakuwa hapa. Na yenyewe ukiangalia sasa hivi iko chini kutokana na ilivyokuwa juu mwezi wa 5 mwaka huu. Kwa hiyo huu ni muda mzuri sana wa kuangalia haya makampuni mpaka kufikia robo ya tatu ya mwaka yamefanya vipi, taarifa zao za fedha zikoje, pamoja na kuweza kufanya prediction ya kuona gawio itakuwa ni kiasi gani. Ukiangalia soko la hisa la wenzetu utakuta wanavyotoa financial statement, kuna analyst ambao wanachambua haya makampuni na kuja na expected figures. Wanasema kwamba tunategemea, mfano sasa hivi anatoka analyst anasema kwamba tunategemea TBL wakati anafunga mahesabu mwaka 2022 atakuwa na faida kadhaa. Kwa hiyo pale unaweza ukaangalia kama atakuwa na faida hii na yeye anakuwa na policy ya kutoa gawio kama la asilimia 30, unaweza ukaona aha, basi gawio itakuwa ni kiasi gani na kuweza kufanya maamuzi, nikinunua leo hii kwa bei hii naweza nikapata faida ya gawio la kiasi gani. Kwa hiyo hali ndio hii ilivyo kwa sasa.
Bei ziko chini za makampuni mengi kulinganisha kutokea na mwezi wa 5 mwaka huu. Tuendelee kufuatilia tuone bei zitaendelea kuwa vipi, lakini kwa sasa hivi pia tutakuwa tukichambua taarifa za fedha za mwaka huu kuweza kuona mpaka sasa hivi makampuni haya yame perform vipi.